Hello and welcome to the Masters Podcast. My name is Eric.
And I am Muriranja, Teacher Muriranja.
Yes, and we are delighted today to have several topics on this conversation that we are going to have right away.
Yeah. All right.
Kuna watu fulani wamekuwa wakiuliza, lazima mtu aende church?
Lazima mtu aende church.
Lazima mtu aende church.
First of all, wacha to establish what is a church.
What is a church?
Exactly.
Kabisa.
Now, ndio nasikiaga wase wakiniuliza, ni aje, usikii si lazima niende church. In fact, nimepata tu inbox kadhaa. Wase wananiambia, basi lazima niende church. Kuna umuhimu niende church. But first of all, lazima kwanza understand what is a church and what is not a church. Number one, a church ni the body of Christ.
Okay.
All right? The spiritual nature of all believers together. Si ndio? Then a building ile wanaitaga church ni a place of fellowship.
Okay.
All right. So msee akiniuliza lazima niende church, first of all mi namuulizaga, are you born again?
Okay.
Juu kama ako born again, ako already in church.
Okay.
So
So in short, mtu akikuuliza niende church, anakuuliza nikuwe born again.
Exactly. Ndio ingie kwa hiyo church. Lakini kama ako born again, swali anafaa kuniuliza ni nafaa kuenda fellowship.
Okay.
Exactly.
Yeah.
So hapo lazima kwanza distinguish between a church and a fellowship.
So unawezaje ambia msee, like for example, based on kenye umesema, unawezaje advice msee ako pale hivyo nje na anadai ni aje, mimi sijui kama nafaa kwenda kwa hiyo fellowship ama sifai kwenda kwa hiyo fellowship, especially akiwa born again? Juu ukiwa umesema hivyo, mtu born again anaweza sema, okay, bas mi hata nakuwaga tu niko kwa church, so yeah.
Especially But naonaga ni important sana juu ya ukisoma in the gospel place Paul alikuwa anasema do not forsake the fellowship of brethren.
Okay.
Hapo ndio wasee huwaga wanapatana, unapata mi niko na gift fulani na come kwa hiyo fellowship, hiyo gift itatumika for them.
Yeah.
Ukisoma 1 Corinthians 12 inasemanga and every gift inakuwaga given to profit all. Exactly.
Yes.
So lazima akam kwa fellowship ndio atupatie whatever ako nayo.
Ni true, ni true. So unataka kusema ni kama iron sharpens iron.
Ni ukweli, lazima atokeleze base atupatie ile kitu ako nayo na pia receive ile kitu niko nayo.
Yeah. Yeah.
But akikaa mtaa atakuwa tu na ile gift yake tu akiwa peke yake.
Yeah.
Hata benefit from the others.
Yeah.
Yeah.
Unajua, nimekam kurealize in life, like kila kitu inakuwaga based on faith.
Okay.
Kila kitu inakuwaga tu based on faith. Na kwa kila faith kuna kuwaga na gang.
Yes.
Unacheki? Like kila msee kuna kitu anakuwaga akibelieve na ni yeah.
Faith iko na gang.
Faith inakuwaga na gang. Yani in short, kila msee kuna kuwaga na kitu ana believe na ni rare uweze kupata mtu mmoja ana believe kitu moja peke yake.
So unataka kumaanisha kuna vile mimi na believe kuna mbogi na believe hivyo hivyo. Na hiyo ndio sasa fellowship yetu.
Exactly. Sasa hiyo ndio fellowship yetu.
Okay.
Walevi wako na gang yao, wana believe kitu fulani, waupatana.
Okay.
Ni rare sana uone ati mtu anakunywaga tu akiwa peke yake aoneka, mpaka watu watashinda kwa rada ni gani. Na hata kama anakuwaga peke yake, bado unaendaga kupatana na maarifu wake mbili tatu.
Rada ni gani?
Ni venye maybe hayuko so social compared to the others, but yeye waga anatokea.
So Youthman kama anadai kwenda church, unataka kumaanisha anafaa kujua faith yake. Juu kuna wase hukulizaje ati nitaenda church gani? Wewe unaweza mjibu aje msee akikukamia na hiyo design?
Mimi naweza mjibu in the first place, before hata kwanza nijibu hiyo, naweza taka kusema kwanza huyu msee anafaa kwenda church because lazima akuwe na kambe, lazima akuwe na mahali anaendaga kukuwa na gang yake. So hapo ndio inaleta sasa swali yako ya niende church gani. Kuna maklabu mingi sana, lakini uendagi klabu zote.
Okay. So kuna ile kitu inambamba.
Kuna ile kitu yenye inakufanya una feel comfortable na una feel I belong to this place. Hata wewe wacha kupretend. Mahali unaendanga kuchill, kuna chill spot mingi sana, lakini uendangi chill spot zote.
Exactly. Yeah. So are you saying lazima, okay, msee basi anafaa faith yake ndio inafaa ijue mali ataenda ku fellowship.
Faith yake ni hiyo ya kwanza. First of all, faith yake ni kubelieve Jesus Christ anaingia in the church.
All right.
Then fellowship sasa nayo sasa ni Mahali ataenda sasa kupatana na other like-minded people, mahali wataenda watulie, wabonge.
Ni true. Juu pia mi unajua sikuwaga napenda. Mi nilisevikaga nikiwa kadho, by the way. Nilikuwa kadho, nilikuwa naenda, but after some time nikafind hapa si home.
Yeah, exactly.
Nikaanza kutravel all over the world.
Yeah.
Kenya, that is, poleni. So unapata but pia Kenya ni all over the world. Unaingia hii church unakosa kutoshea, nikaingia hii church nikakosa kutoshea, nikaingia church fulani nikakosa kutoshea. I think that is now the faith, the gang of faith.
The gang of faith.
Unaita fellowship.
Yeah, unaita fellowship sasa.
Can we say basi
Unaona kama sasa hivi venye tunafanya, si tuko fellowship?
Kabisa.
Sasa mi niko comfortable, likewise kwako uko comfortable kwa hapa.
Kabisa.
Tuko fine.
Are you saying basi mse anafaa kwanza basi kujijua, what you love in the world, what you subscribe to, so that you can know even others wale wana subscribe to the same faith una belong to?
Yeah. Yeah.
Can you say that?
Na itakuwa so easy for you because hakuna mtu anaweza kuambia who you are apart from yourself. It is easy for you to explain for yourself.
Apart from you. All right.
Unacheki? As in God, kuna mahali anasema in the book of Jeremiah that if you seek me and seek me honestly, like unajua God atakulead to shepherds wenye wako after God's own heart. So wase wengi sahii wako na uoga, yani aje ndaenda church gani? Reason being ni the same ina circulate, ni gospel ya shetani. That church ni place sasa imekuwa mbaya, ni gospel ya shetani sasa. So wase wako scared kuingia kwa church na nini na nini na nini because wana feel church kuna agenda zinaendelea ambazo si fiti.
Okay.
But if really your real desire and concern ni God, God anasema atakulead to shepherds who are after his own heart. So church poa, hiyo ni business ya God, hiyo si business yako. Business yako ni kutafuta God na umtafute from a clear heart na ukiwa honest na ukiwa true to yourself and to God. God enyewe mimi nataka kujua.
Mi nakwambia, unacheki kama Mamo coach. Mamo coach, kuna venye unaonaga tu mkorino tu anakaa mkorino. Sijui ama ushaonaga hiyo rieng.
True that.
Unapataga msee hata kuna church ako, lakini anatoka hiyo church anaenda anafunga kiremba na anakuwa mokorino.
Yeah.
Yaani wako na kaukorino fulani kutoka kwa umbali.
Bila hata kitambaa, bila turban.
Bana, bila hata bila hata turban. Unaona msee hata anakaa mokorino.
Yeah. Yeah.
I think that is, by the way, inaweza kuwa ni true kwa sababu there's a way mtu mpaka uaga ana feel ku belong to a place.
Yes.
Unaona mse kama nani, beshte yetu pale Devi. Davis, unakumbuka tulikuwa na yeye daily.
Yeah.
Devi alitutoka daily akaenda akafunga turban.
Akafunga turban, sasa yako nayo vibaya sana.
Like leo hii ni mokorino.
Yeah.
Na mpaka kuimba pale mbele unakumbuka alikuwa anaimba kiumokorino.
Yeah.
So I think alikuwa in the wrong place. Ni the same church, Daily wa Korino nini ni church moja ya God, but different denominations.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
So the first thing ni mzee ajifind kama yeye mahali ana subscribe to.
Yeah. Na church pia nilikam kuona ni kama gift. Unaona venye Bible inasema that the Holy Ghost, sasa fellowship sasa ndio tunaita sasa church, eh?
Church ama fellowship. All right. Yeah.
Ni kama gift bado kwa sababu God anasema ati anapatia na gift yake kulingana na the will of the Spirit. So ni the same. Church ni kama tu gift juu unakuwaga influence na the spirit that is in you. Ile spirit yenye umebeba ya God ndio inakuwaga inakudirect to where inataka kuenda, sio wewe.
So you are led by the Spirit.
Ndio nakwambia the first thing ni kwanza to desire kujua God.
Aokoke kwanza.
Auokoke kwanza.
Then akuwe led mahali atakuwa na fellowship.
Atakulead mpaka mahali utakuwa unaenda.
So salvation ni ya God at the end of the day bas.
Amen.
So the first thing nasikia Gambogi akiniuliza, oh, ni aje pasi niende church gani, niende church gani? Unajua mimi siwezi mwambia ati ni aje wewe enda daily ama enda full gospel ama enda nini.
Yeah. True.
As the Holy Spirit leads, so follow.
Yeah.
Alright?
Yeah.
Pia sisi kabla tufike hapa manze, mimi na kama tu vile nimewaambia, mimi nimesumbuka na machurch. Naenda hii church na kuwa rejected, naenda hii church na kuwa rejected, naenda hii church na feel si huko at home.
True. Yeah.
Until the time nilikam kuelewa mahali nafaa kubelong. Aha.
Na hata bado nilikuwa nataka kusema bado ukikuwa honest ukiserve God na ukiseek God, unaweza realize sasa wewe ndio the beginning of the fellowship.
Of a fellowship.
Yeah.
Exactly vile tu wenyewe nilijifind kumbe mi ni pasi. Nilikuwa nafaa nianzishe kitu. Si ni follow mkondo ya watu wengine, of which bado ni poa, eh?
So rejection yote ikuwagi mbaya.
Ilikuwa fiti.
Yeah.
So ni fiti sana, but ni very important like ukuwe na mahali una fellowship ama brothers wenye mnasharpeniana nao, kwa sababu yuko sio warmth.
True.
Unakuwa at least uko warm na una feel angalau siko peke yangu kwa race. Juu ukiwa peke yako kwa race, kuna vile utakuwa unapata na mambo ingine itakugenakalia kiplani.
Inakukalia.
Yeah.
Hapa ni pale pa Ecclesiastes 7. Sijui ama ushaicheki. Place God anasemanga ati a cord of two is better.
Yes.
But a cord of three, it is even better.
It is even more better.
One cannot have warm alone, but two watakuwa na joto pamoja. Imeandikwa kwa Bible.
Yeah.
So ni poa maze usikae mtaani ukifind una need kubelong to a place, pray the Holy Spirit akuambie mahali unafaa kubelong.
True.
Right? Na kama uko place una belong saa hii na una feel hapa si home, toka.
Yeah.
There is no judgment kutoka kwa church, kutoka kwa fellowship na uchange fellowship.
Kuna watu wengi sana wako kwa hiyo burden. Unapata pasi or someone ameinvest sana ndani yako and unaanza kufeel sai time imefika yenyewe mimi kutoka, unacheki.
Okay.
So ni poa sana una live in a free spirit, because Bible huwa inatukumbusha kila time that we are only servants of Jesus Christ.
True.
Unapata? But pia ukitoka pia kunalingana na uko level gani ndani ya hiyo church.
Okay.
Ndio kulingana na ile wisdom yenye utatumia kutoka kwa hiyo church. Because unaweza kuwa wewe ni pasi pale juu. Huwezi tu usema one Sunday utaenda. Sasa unaona hiyo umekosea.
Umekosa watu wote. Nilikuwa nasikia pasi fulani akibonga.
But ukiwa huku chini unaweza kosa kwenda tu.
Nilikuwa nasikia pasi fulani akibonga na sikusikia ni kama amebonga poa. Na ni beshte yangu by the way sana, but nilifeel ile uzito aliweka kuhusu hiyo story haikunibamba.
Okay. Okay.
Kwa sababu alisema ati alitumia jina mbaya sana, alitumia malaya wa makanisa.
Okay.
Like uko hii church umehama umeenda hii church ingine, umehama umetoka kwa ile church umeenda ile church ingine. Mi usikii siwezi judge huyo msee anahama hama church.
Okay.
Juu first of all ana feel hajatosheka place yako.
Yeah.
Na ni a child of God, pia ako na master mmoja. Si we pastor umemsave. So huyu msee akitoka kwa hiyo church yako aende kwa church ingine, well and good. In fact unafaa kumuishia good mpaka the time ata find home, mahali roho yake imetulia.
Yes. Yes.
Exactly.
Wase wengi pia hupenda sana ownership, hata nikiangalia hivi.
Ya mapasi. Mi ni pastor wako na usihame kanisa.
Hata basically tu ni kama umeambia msee wewe uko unapanda hii matatu na sikuwa ndo umepanda ile matatu ingine. Uko unapanda hii matatu tu.
Hiyo ni control.
Unajua? Ama wewe ni aje, mimi nauza mboga, usikuwa unabuyia watu wengine mboga, uko tu unanibuyia mboga.
Si fiti. Si fiti man.
I mean, acha tuende mboga mahali ni fresh, acha tuende ile gari imejaa, tuko late, tunataka kufika tao mapema, unaona?
Yeah. So can you say huyo pasi basi hana love?
Kitu ajadu mi naweza sema, yeah, anaweza kuwa bado hana love because pia love inakupatianga freedom ya kudo ile kitu unadai. But at the end of the day pia ukiangalia huu pasi bado ana ile trust in the Lord that God wewe ndio unafaa kuwa unasema nani ako hapa na nani hayuko.
So ana feel ni yeye anajaza wasee church.
Unafeel wewe unajaza wasee church. Na ukianza nayo ni kama wanasema, na ukianza hiyo tabia sasa ndio unapata gospel imeanza kuwa swindled.
So ni kama anaona wasee kudivert.
Msee ameanza kutumia words zenye at least ni lenient because anataka maybe crowd ikuwe bigi ama anataka maybe wase wasemage pastor wetu ni mpoa. Yeah, so ni poa una trust in God, unajua ni God.
Manze, hey, manze hiyo kitu inafaa pasi anafaa kukuwa na hiyo love ati this mse nafunza word, hata kama atahama hii church aende church ingine, heri hata umjulie hali, ye uliendaga wapi huko, uko fiti, kwa sababu at the end of the day denomination zote zina come to one universal church, the body of Christ.
Yeah. Yes. Yes.
So hatufai kuwa na ownership kama mapasi ati hawa ni washirika wangu. Unaona watu ni kama wako na wewe umewekwa tu a shepherd. Ni kama kampuni ya msee. Let's say mi niko na company, Mr. Eric, then hiyo company si yangu, mi nimechorwa job hata na muhindi, unaona? Lakini vile na treat fellow workers na wa treat ni kaa kwangu, ni kama mi mwenyewe sina boss.
Yes.
Unajua boss anaweza nipiga kalamu anytime.
Yeah.
Ni the same na pasi. Pasi ni overseer wa members, amepatiwa in the place of Christ, but he is not the real Christ.
Yeah.
Alright, he's just a shepherd, but you are just be given work ya kuangalia, to tend over the sheep.
Yes.
Aha.
Basi tunapenda mapasi wetu bado at the same time.
Tusiwadis, tusiwadis.
Na hata siku wadis tunawadis.
Ni kuwakosoa.
Yeah.
Don't own.
Yeah. Juu hii flock ni ya Christ, unajua.
Don't own washirika. Yeah.
Umepatiwa tu stewardship, yani uweze kushikilia hii flock. Na mi husema ni una make sure wewe umedo your best. Juu huu msee ujui ana need nini kwa life.
True.
Juu kumbuka Yesu ndio doctor. Sisi ni manurses.
Kweli. Yeah.
Doctor ndio huwaga anatoa instruction. Anasema huu patient ngori yake ni hii na hii na hii.
Adungwe.
Adungwe hii dawa na hii. Si nurse anatambuaga.
Achanjwe.
Unacheki? So the moment si God ametuambia, si God ndo anajua, yani in short, huyu msee ana need nini. So we fanya part yako mpaka hapa.
Na sasa unajua kuna
Huyu msee akienda amesikia tena mkate yako ina taste.
Ametoka.
Ama amepata haya ama greener pastures. Unajua tena ako led by God.
Ako led.
Na God huwa gonna lead to greener pastures.
Exactly. Kuna scripture inasemanga, inakuwaga kwa Second Corinthians.
Usicheze. Anyway.
Ni First Corinthians ama Second Corinthians hapa kido 3. Mahali Paul alikuwa anawaambia, sasa nyinyi mnashinda mkisema mmoja ni wa Apollos, mmoja mnasema wa Cephas, mmoja mnasema ni wa Paul.
Yeah. Yes.
Don't you know sisi hatuwa own, mna belong to one master.
Yes.
It is God who gives growth.
Amen.
Mmoja ameplant, mmoja amevuna, but it is God who gives the growth.
Thank you so much. Gives growth, and that is the most important thing.
So this such a one amepokea Christ.
Yes.
Christ ako na mandate ya kuona umse amegrow. So mahali anampeleka, either ni kwa church yako ama church ya mse mwingine, ni mandate ya Christ ajue umse atagrow ya wapi.
Yes.
So si wewe unamfeed na si wewe unampatia growth.
Yes. Yeah.
Wewe uko tu pale kama shepherd.
Kama chef.
Mahali Christ atamlead ni yake.
Yeah.
So usifeel vibaya mse akikuwa led kwa church ingine.
I think juu Christ aonekanange akifanya hizi vitu, watu fikiria zi happen automatically.
Okay.
Watu fikiria ina happen tu. But true, imenibamba sana juu God ndio anako concerned, huyu mtu anafaa kwenda wapi. Lakini kwa sababu huoni God, maybe hata unafikiria huyu mshirika anaenda the wrong way. Na pengine ni God ndio anasukuma hiyo agenda nyuma.
Anaenda the wrong way. Yeye kujiambia. Exactly. Yeah.
Yeah. So ni poa sana.
Manze.
Though ni poa sana, like tunaomba God, like I need to have a place like naweza kuwa tuna feel hapa ndio home na kuwa na good time, na ndio hata spirit yako inaweza kureceive. Juu the moment like umekwazwa, hata ukiwa church, uta block the flow of the Holy Ghost in your life. Utapata au yuko venye ungekuwa.
Na unajua pia washirika wengine wanakuwaga na ngori, Mr. Eric, unapata ameanza kubelong kwa fellowship. Tusiite church, si ndio? Sasa washajua kudifferentiate between church ni the body of Christ na fellowship mahali waga unaenda ACK whatever, hizo ni fellowship.
Church na fellowship. Yeah.
Now unapata mshirika amekuwa so attached kwa pasi the shepherd mpaka anachukua everything huyu msee anasema, hata kama angalii the word.
Okay.
Na hapa ndio unapata wasee wengi wanakuwa swindled. Kwanza kuna rada nilisikia pasi fulani amechapia, hata si pasi, hao ni maconman. Juu galdem hazai. So anamwambia ni aje, mimi yenyewe ukitaka kuzaa lazima kwanza nitangulie. Anampiga prayer, alafu anadoze na yeye ati akuwe the first one pale, aingie ndio ule jamaa apate, ule dem apate mtoi.
Okay.
So unaona kama fellowship ile huko, eh?
Na sasa alizaa?
Wapi?
Sasa unaona sasa.
Lakini si unajua tu pasi alikuwa tu anataka kujisikizia.
Okay.
So unajua ni kidem fiti kimekam church, so pasi pia ako intimidated, anacheki hii kidem naweza kuna venye, unaona? So ni tabia mbaya sana. So lakini huyu pia galdem anafeel fellowship ha take from Christ. That's why nilianza kusema first of all, kabla hata uende to any church, know thyself. And knowing thyself is knowing the word of God. Kama vile tulikuwa tunasema ni mirror. Ukishajua then utajua the people una subscribe to. Basi utajua.
Yes.
Like huyu msee ananiambia force, anataka kudoze na mimi ati ndio nipate mtoi. Hana alidoze na Eli kweli? Si alitulia mpaka God akambless.
Yeah, ni true. Juu ni very important as a believer. The word of God ikuwe ni key.
Number one.
Number one. And most interestingly, kitu inanibamba saa hii. Saa hii ni word tuna dish.
Okay.
Saa hii unaweza kuwa hata uko lazy kuwaga unaingia ati in the book ati unajisomea. Man, kuna audio Bibles, kuna topics ziko online kila mahali.
Yeah. Mingi sana.
So sasa hata si lazima ati ukae chini usome.
Yeah.
Unaweza kisha tu mbuli wako ama tenje yako, Unasikiza tu word ya God ndio upate hiyo knowledge, because hiyo knowledge ndio itakutransform into the likeness of Jesus Christ. Hakuna kitu ingine.
Kabisa.
Unapata?
So mbogi isikae home.
Watu wasikae nyumbani.
Usikae home. Alright? Tafuta fellowship place utakuwa unaenda. Number one, tumesema pray the Holy Spirit. First of all, get born again. Uingie kwa kanisa. Hiyo ndio kuingia kwa kanisa. Number two, omba Christ akulead place utagrow vifiti. Mahali utakuwa watered. Si ndio? So until next time, ama ulikuwa na parting shot?
Parting shot, mi kitu tunaweza sema ni ati word, prayer na hiyo fellowship ni vitu very very important manze kwa life ya mtoi wa God manze. Juu word itakupatia hiyo knowledge na itakupatia hiyo faith, and then prayer yako itakuwa faithful na knowledgeable. Like utakuwa unajua nini unasema. And then hiyo sasa kuingia kwa church ama kwa fellowship, as teacher anatushow, ukiingia kwa fellowship sasa unakuwa na yote hiyo ability ya kuexercise gift yako. Zile vitu God atakuwa amekuspikia ama kenye God, ile project God ana do in you. Unacheki? So God awabless sana.
Until next time.
Until next time.
God bless.
Amen.